Mahakama Kuu imeamua kuwa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ana kesi ya kujibu baada ya kutangaza Jumatatu kuwa sikukuu. Wakati ikitoa uamuzi huo, Mahakama Kuu iliamua kwamba kuna utaratibu uliowekwa vyema wa kutangaza sikukuu za umma nchini Kenya. Mahakama ya Juu ilikuwa ikitoa uamuzi leo kuhusu kesi iliyowasilishwa na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko, ambaye alimshtaki kiongozi wa Azimio Raila Odinga kwa kujipa mamlaka isivyo halali sheria za wajumbe wa Kenya kwa waziri wa mambo ya ndani wa baraza la mawaziri. Raila alitoa tamko hilo siku 2 zilizopita huku akiongeza juhudi za kushinikiza utawala wa Rais William Ruto. Jaji alieleza kuwa kesi iliyowasilishwa na Sonko ni ya manufaa makubwa kwa umma. Jaji wa mahakama ya juu zaidi aliamua kwamba maombi hayo yatolewe kwa pande zote mara moja. Kesi hiyo itatajwa Jumanne kwa maelekezo zaidi. Kando na aliyekuwa waziri mkuu Sonko, pia alishtaki bosi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, Jeremiah Kioni, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Azimio la Umoja One Kenya Coalition, Wiper Democratic Party, George Wajackoyah miongoni mwa viongozi wengine. Ametaka agizo la kupiga marufuku timu ya Odinga kutangaza Jumatatu kuwa sikukuu ya umma. Kwa taarifa zaidi kuhusiana na suala hili, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika taarifa zaidi, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.